Lake.
Zaidi,
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
mimi
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi kupitia kwa neno lako takatifu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wapendwa ambaye mnashiriki kwa kijiji iliyoitwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Leo nataka kuambia wapendwa, Mungu anatumianga watu wote. Mungu anaweza kutumia watu, mtu yeyote, haijalishi penye anatoka, haijalishi chenye yako naye, haijalishi masomo yake. Mungu anaweza kutumia yeyote. Leo nataka kuongea kutoka kwa kitabu cha Waamuzi 3:31. Kitabu cha Waamuzi 3:31. Leo nataka kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Shamgari, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu lake. Leo nataka kuambia wakati wa Waamuzi, mwenye aliandika kitabu cha Waamuzi anaitwa Samueli. Samueli alikuwa ni nabii na yeye akaandika kuhusu wakati mgumu. Hata leo ni wakati mgumu, wakati wa maandamano ya Gen Z wakitaka haki yao, wakati tumepoteza watu wengi, wakati huu mgumu. Je, Mungu anatumia nani? Leo nataka kuambia Mungu anatumia watu wote. Wakati wa Waamuzi, Mungu alitumia waamuzi tofauti. Kwanza alitumia Samsoni. Si mnajua Samsoni? Akatumia mwingine ambaye alikuwa anaitwa nani? Eliud. Akatumia pia mama ambaye alikuwa anaitwa Debora. Baadaye akatumia mtu anaitwa Shamgari. Shamgari hakujulikana, hata ukoo yake haijulikani.